Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Ushindi Online Solution. Tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali kuhusu kompyuta na teknolojia kwa jumla. Sasa leo nakuja na namna gani tutatatua tatizo la uzito wa kompyuta. Kompyuta yako nzito sana, haifanyi kazi, haina spidi vizuri. Je, unawezaje kupunguza uzito wa kompyuta na uifanye kompyuta yako irani vizuri kwa spidi nzuri? Sasa kabla sijafundisha namna gani ya kuifanya kompyuta yako iwe inarani kwa spidi, labda niseme tu mambo gani ambayo yanapelekea kompyuta kuwa nzito. Na mambo kama matano hivi, ambayo matano tuseme kama sita hivi, saba, tuseme mambo kama saba hivi, matano sita saba hivi, ambayo yanapelekea kompyuta yako kuwa slow katika ufanyaji kazi. Sababu ya kwanza inaweza kuwa background running. Na kwa sababu background running, yani kuna program ambazo zinafanya kazi zikiwa background, yani hazionekani. Sasa hiyo nayo zinasababisha kufanya kompyuta kuwa nzito. Maana tuchukulie labda kompyuta RAM yako sio kubwa sana, labda RAM GB 2, alafu kuna program kama tatu au nne zinarani background pasipo wewe kujua, basi inaweza kapelekea kompyuta yako kuwa nzito. Kama vile antivirus zote, antivirus nyingi zote zina run background. Kwa hiyo ikitokea program za mtindo huo zinazo run background, basi zitasababisha kompyuta kuwa nzito. Na nitakuonyesha namna gani ya kuzifuta zile background program ambazo zina run bila kuonekana. Kwa hiyo maana yake solution ya hilo tatizo, sababu hiyo, yaani hizo running background program, maana yake itabidi uzistop hizo background run, hizo program ambazo zinacheza background uzistop, na nitakuonyesha namna gani tunazistop. Vile vile sababu ya pili inayosababisha kompyuta yako kuwa nzito, manake tunasema kuna kitu kinaitwa temp file. Yaani temp file ni faili ambazo zinajitengeneza kwenye kompyuta yako pindi unavyokuwa unachezea, unatumia programu mbalimbali. Tunasema kwa maneno mengine tunasema zile cache, tunasema cache ambazo nyingi zinakuwa zipo kwenye kompyuta. Sasa watu wengi hatufahamu. Unakuta kompyuta inatumia miaka miwili mitatu, zile temp files zinajikusanya, zinajikusanya, kwa kadri zinavyozidi kujikusanya zinaleta uzito. Kwa ule uzito unasababisha kuwa kompyuta kuwa nzito. Sababu nyingine ya nne tunasema kuna kitu kinaitwa bad or corrupted or fragmented hardware. Maana tunasema ni nini? Inaweza kuwa hiyo kompyuta yako iko fragmented. Kwa ikiwa fragmented manake au kuna vitu vimecorrupt kwenye kompyuta yako, basi zinapelekea kompyuta kuwa nzito. Kwa mfano disk, tunasema kompyuta mara nyingi ina partition kama unavyoona partition hizi. Sasa unaweza kukuta partition fulani imecorrupt au iko fragmented, manake itasababisha kompyuta kuwa nzito. Kwa solution ya hiyo itabidi ufanye defragmentation. Maana inakuwa fragmented, maana kinyume chake maana defragmented. Maana ukifanya defragmentation ya kompyuta yako itakuwa umezuia ule, umepunguza ule uzito. Haya, sababu nyingine ni outdated operating system. Maana tunasema hizi Windows zetu, ingawa kuna somo nilifundisha namna gani ya kuzuia automatic update. Sasa ile nayo ina madhara yake. Hii window ikikaa kwa muda mrefu bila kuwa updated inasababisha kuwa nzito. Vile vile kuna kitu kinaitwa plugins. Kwenye hizi browser zetu, kati ya hizi tunazotumia si Google Chrome na kadhalika. Mara nyingi kama unafungua mtandao, kama hiyo browser yako ina plugin nyingi, itasababisha kuwa nzito. Kwa hiyo itatakiwa upunguze hizo plugin kwenye kompyuta yako. Vile vile sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea kompyuta kuwa nzito ni hizi programu zao, kwa mfano Mozilla, Chrome na programu nyingine nyingine zikiwa outdated, manake zinasababisha kompyuta kuwa nzito. Manake cha kufanya ni nini? Solution yake ni ku-update hizo program. Sasa nataka nikuonyeshe namna gani utatoa matatizo kwa baadhi. Kwa mfano hii update utamake hiyo haina shida, utaupdate mwenyewe, si kudisable plugin in browser utafanya mwenyewe. Hiyo update operating system manake utaondoa, usistop ile automatic update ya window, maana iache ifanye kazi yake ya update. Haya, vile vile nitakuonyesha vitu vingapi, vitatu ambavyo vya kufanya, maana inaweza kuwa ufahamu namna ya kutoa background control.
Utabonyeza alt na utabonyeza delete kwa wakati mmoja. Ukibonyeza kompyuta yako italodi kimtindo kama huo unavyoona. Nitakuonyesha hiyo. Nimesema unabonyeza control, yani CTRL, na utabonyeza pamoja na ALT, maana alt button, na utabonyeza delete. Naomba usibonyeze delete ya maneno, inaonekana delete kabisa. Kwa hiyo ukishabonyeza hapo itatoka kitu kama hiki. Ikitoka kitu kama hiki, utakwenda kwa sehemu imeandikwa task manager. Ukigonga task manager hapo kitafunga kitu kama hiko. Hiyo ni kwa Windows 10, lakini kila window na mfumo wake. Hiyo ni kwa Windows 10 itafunga kitu kama hicho. Subira kilodi ifunguke. Haya. Utaona hapa background running program. Unaona hapo kuna program ya VLC hapo naliza muziki na kuna program ya hii video capture hii. Kwa kama unavyoona hizi hapa sasa, ili uzitoe hizi background program utaigusa kama moja, alafu utagonga kwenye button iliyoandikwa end. Ukibonyeza end, hiyo background program ita stop kurun. Asante kwa kunisikiliza. Haya. Twende tuone, je, utafutaje hizo temp file? Naomba nirudie tena hapo kwenye kutafuta jinsi ya kustop kuna nani background, hizo background program. Nimesema unabonyeza control plus alt plus delete. Naomba niwaandikie inaandikwaje. Kwa wakati utajumlisha na nini? Nimesema na button iliyoandikwa ALT, alafu utajumlisha na button iliyoandikwa del. Del kama sio delete, kwa baadhi ya kompyuta nyingine zimeandikwa delete kabisa. Kwa nadhani umeona hapo kama nilivyoandika. Hizo ndo button ambazo za kupata ili ufute hizo background program. Kwa utaibonyeza tu kawaida. Utakuwa wakati mmoja, yani bila kugusa sehemu yote. Ukibonyeza basi hiyo itakuja kama ilivyokuwa inaonekana. Sasa ni namna gani sasa? Tuendelee. Ni namna gani tutafuta temp file? Nimesema temp file ni zile file ambazo zinajitengeneza wakati unatumia program mbalimbali kwenye kompyuta yako. Sasa hizi zikiendelea kujaa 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 zinachukua nafasi kwenye RAM. Kwa RAM ikizidiwa, kompyuta inakuwa speed iko chini. Kwa unachokifanya, utaenda kwenye start window yako hapa. Ukifika kwenye start window kwa Windows 10 kama hivi, utaandika hapa percent. Umeona alama ya percent, alama ya asilimia, utaandika neno temp. Ukiandika neno temp, T E M P, utafunga tena na asilimia mwishoni. Baada ya hapo utapiga, ukipiga enter utasubiria itafunga kitu kama hiko, kama unavyoona ilivyofunguka. Umeona? Yaani haya ni mafaili ambayo yalikuwa yanajitengeneza. Kwa mfano nilikuwa nimefungua programu ya Epson, basi ikajitengeneza temp file lake. Tukienda maprogramu mbalimbali yalikuwa na run, umeona mafaili kama haya. Sasa mafaili haya nikia select yote, utaona ni MB ngapi? Tuone, yana MB 25.6. Na haya ni ya leo tu. Maana jana mimi kila siku nafuta temp file. Sasa chukulia wewe unakaa miaka miwili, mitatu, minne, temp file ngapi zinajikusanya hapo? Ndio maana nashangaa unaona kompyuta ni nzito. Kwa hiyo jinsi ya kuzifuta sasa. Haya, ukishaziselect kama hivyo unavyoona, delete kama kawaida, kufuta kwa njia ya kawaida, uta delete hizo temp file. Ita delete, ita delete, ita delete, ita delete, itaenda, utasubiria tu zinasoma. Haya, zinafuta kama unavyoona. Zinafutika, zinaenda, zinaenda, zinaenda. Kuna kitu nataka nikiongee mwishoni hapo. Haya. Kwa mfano, hii mbona imegoma hii? Uta continue. Haya, mbona imekataa kufutika? Sasa kwa nini imekataa kufutika? Imekataa kufutika kwa sababu kuna baadhi ya program nazitumia, kwa hiyo zile temp file zake huwezi kuzifuta. Nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa na run, hakikisha zile background program zote umezifunga, program yote umefunga ili ufute hizo temp file. Kama unavyoona hapa zinaongezeka. Maana mimi naendelea kufanya kazi kwenye kompyuta zinakuwa zinaongezeka. Sasa chukulia umekaa kompyuta yako miaka miwili, mitatu, minne, zimejikusanya kiasi gani hapo? Kwa lazima kompyuta iwe nzito. Haya. Baada ya hapo unafanya kitu kingine tena, namna gani tutafanya defragmentation katika kompyuta yako. Unachokifanya, utakwenda kwenye start window hapa kama kawaida. Utaandika neno defragmented, defragmentation, defrag kama unavyoona hapo. Ukiandika tu defrag, maana yake utaona imetoka hii neno hapo defragment and optimize driver. Utagonga hapo. Ukishagonga hapo, kuna kitu kinatoka hapo. Sasa mimi kompyuta yangu ilivyo hapa tayari yenyewe ishakuwa defragmented. Ndio maana ukiangalia hapa inaposoma hapa asilimia Fragmented asilimia ni 0, manake kompyuta yangu mimi ipo okay, iko vizuri, maana nishafanya defragmentation. Kwa unachokifanya sasa hapo, ukishafika hapa manake itakuorodheshea diski zako zote. Kwa unachokifanya utafanya defragmentation kwenye diski zote. Kwa cha kufanya hapa uta analyze. Utagonga analyze, utaona itakuwa ina analyze. Utakuwa unasubiria hapo ina analyze, itakuwa inasoma asilimia kwenye kila diski nimesema. Kwa hiyo utafanya diski ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho. Kwa hiyo utasubiri ya analyze, itakuwa inasoma hapa asilimia asilimia, ikifika 100 imemaliza. Kwa hiyo utakuwa unaisubiria mpaka uone neno stop itakuwa halionekani hapa. Kwa baada hapo utakuwa unaendelea unaendelea unaendelea, mwisho wa siku utakuwa unaona hapa neno fragmented asilimia 0. Ukiona inasoma asilimia kwenye fragmented asilimia labda asilimia 5, asilimia 6, maana yake kompyuta yako haijawa defragmented, kwa lazima iwe nzito. Haya, kwa mfano unaona hapo kwenye diski yangu inasema 1% fragmented. Kwa 1% fragmented maana itakuwa iondoke ibaki 0%. Maana baada ya hapo maana hapo imeanalyze, imeangalia tatizo ni nini. Imesema kwamba asilimia 1 haijawa fragmented. Imekuwa fragmented maana haijakuwa defragmented. Kwa unachokifanya baada ya kuwa umeshaanza kuanalyze kwako sasa, utakwenda kwenye sehemu iliyoandikwa optimize. Ukigonga optimize itaendelea sasa. Itakwenda itakwenda itakwenda, mwisho wa siku itamaliza, itakwambia zero fragmented. Ukiona zero fragmented manake kompyuta yako iko salama. Kwa hiyo itakuwa inasoma hapa asilimia, utaenda itakwenda mpaka 100. Asante kwa kunisikiliza, endelea kunifuatilia. Asante kwa kunisikiliza, endelea kutufuatilia Ushindi Online Solution. Tupo hapa tunakuletea unachokitaka. Nimesema kama una shida yoyote, maelekezo yoyote, komenti chini ya video hii, tutakuletea solution ya hilo tatizo. Asante kwa kunisikiliza, endelea kunifuatilia Ushindi Online Solution. Usiache kusubscribe, like na kucomment. Asante sana.